Pale kwenye kata zenu asubuhi mpaka saa 10 ni sehemu ya kazi, ni muda wa kazi. Sipendi nione nifike huko nakuta asubuhi vijana miaka 18 mpaka 30 wanacheza pool, mfukoni hawana mia. Hawa ndio wabakaji, hawa ndio vibaka, hawa ndio wezi. Hivi tumbo lake anashibisha na nini wakati hana hela? Hamu zake anazimalizaje wakati hana hela kuonga mwanamke? Tusipoambiana ukweli tutaishia huko. Matokeo yake sasa hana, anatamani, anaishia kubaka. Hapana. Vijana wote wawe kazini. Kama anaenda shamba tumuone anaenda shamba. Kama ni kazi ya kujiajiri ajiajiri tumuone. Lakini trafiki, karata, pool kuanzia asubuhi mpaka saa 10 mkoa wangu wa Singida marufuku. Marufuku. Pombe za kienyeji asubuhi mpaka jioni, mpaka jioni yake mpaka asubuhi watu wanakunywa pombe na sisi tunawaangalia. Sio sawa. Marufuku. Maendeleo ya jamii huko wapi? Haya, unataka niseme mimi?
Hapana, tunayasema kila siku mheshimiwa.
Unachukua hatua?
Tutachukua hatua mheshimiwa.
Si kweli. Ningekuta zile pool zimefungwa, ningekuta haya ninayosema hayapo. Nyinyi ndio tunawategemea muweze kutransform society, ndio mlichosomea nyinyi. Mtuandalie watu wema, watu bora. Lakini na nyinyi mmejifungia kwenye jengo hili, hamuendi kule. Na kule kwenye kata wako wadogo zako hawafanyi kazi kabisa. Nimewasha kipenga.
Sawa.
Nikienda sehemu nikakuta hayo, naanza kula vichwa.
Sawa. Sawa.
Maana leo tumeitana hapa kwa neema tu kukumbushana. Serikali yetu ina mfumo mzuri sana. Ina watendaji mpaka kule chini na wamesomeshwa na serikali hii, lakini hawafanyi kazi. Sasa bosi, anza kuita watu wako, wape maelekezo yangu. Nyinyi ndio mnatakiwa mtuachishe kutoka kulima mahindi twende tukalime nini, kwa kushirikiana na nani? Afisa kilimo. Lakini hamfanyi ile connection yenu kwenye jamii, hatuioni, kwa sababu wewe unahusika na mambo yote ya binadamu ya kila siku. Wewe kweli
Kweli.
vipi? Nimeona kuna maandalizi ya siku yetu, siku ya wanawake, na niombe wakina baba mtuunge mkono katika siku hii, tuwe pamoja, tuisherekee tukikumbuka harakati za wanawake wenzetu kule Marekani katika kudai hadhi nzuri ya kazi, masaa ya kupunguza kufanya kazi, tuweze kwenda nyumbani kunyonyesha watoto, tuweze kukaa maternity. Kwa hiyo sio siku tu ambayo tunasema ya wanawake wanaitaka, hapana. Ni siku ambayo maana yake ni kubwa kwa mtoto wa kike, lakini kwa familia ambayo ndani yake kuna mwanaume. Kwamba huyu mwanamke anabeba mimba, akibeba mimba apewe muda wa kupumzika. Sasa hiyo ni dhambi?
Sio dhambi.
Huyu mwanamke ana mtoto ananyonyesha, afanye kazi masaa fulani, masaa mengine haya aende akanyonyeshe mtoto, ni dhambi? Kwa hiyo ni siku njema kwa akina baba na wakina mama, ni siku yetu sote. Mama mwenye afya bora na familia yake inakuwa bora. Uongo? Kwa hiyo tushirikiane katika maadhimisho ya siku hii, lakini na sisi wenyewe tukijitathmini, wale wanawake ambao tunafanya nao kazi katika maofisi yetu wanapata hizi haki za msingi. Mmejenga jengo kubwa hapa zuri kweli kweli, mmetenga hata chumba kimoja kwa mdada aliyejifungua aweze kuletewa mtoto anyonye hapa huko anapiga kazi. Ndio maana ya siku ya wanawake. Sijui tumeelewana? Yeye anataka kwenda kunyonyesha, wewe una document inatakiwa ifanyike kwa haraka. Sasa badala ya kwenda umbali mrefu akanyonyeshe, unamtengea chumba chake hapo, unaweka mazingira rafiki, mtoto yuko hapo na dada yake, mama anafanyia kazi yake, mtoto wake anamwangalia, ananyonya. Ndio hayo tunayotaka tufike huko sasa.